Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Tatuu za kocha zimeenda kombo, ni maumivu kiasi gani na wapi mmefeli?
Ndio maana unaona nazunguka zunguka pana subiria kiza kiingie ili niondoke. Kwa sababu nikiondoka sasa hivi hata sielewi inakuwaje. Yaani napata kwanza hapa nimepigiwa simu zaidi ya miss call 10 sijapokea. Simenielewa?
Ndio.
Matokeo ya leo kwa ujumla yametuumiza sana wana Simba wote, mimi binafsi pia nimeumia. Unaelewa? Lakini ndo mchezo, simenielewa? Ndo mchezo, tutafanya nini? Bahati haikuwa ya kwetu. Tumetengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo sasa najua ukifungwa kila mtu ana nyongo yake, ana moyo wake, anaongea anachojisikia, simenielewa? Mimi naomba tu kwamba tusizidishe sana temper, simenielewa? Tusizidishe sana temper kwamba tuwaombe kwamba wachezaji kwenye mechi inayokuja wapambane ili tuweze kupata ushindi, ili tuweze
Mmekosea wapi hasa mpaka mechi ya leo mkapoteza?
Hatujatumia nafasi, tumetengeneza nafasi, haujaziona?
Tumeziona.
Pamoja na yote kwamba wanazungumza kwamba tatizo ni striker, kweli tatizo ni striker, lakini sawa, katika kipindi cha kwanza striker hajacheza, hatujatengeneza nafasi za wazi,
Mmetengeneza.
hatujazifunga, hatujafunga, kwa nini tumefunga goli?
Hapana.
Kwa nini sasa? Msimu ulioisha, niambie mchezaji top scorer wa ligi nani? Striker, midfield?
Midfielder.
Ha?
Midfielder.
Kwa hiyo maana yake kwamba sisi pamoja na yote, unajua nikwambie kitu kimoja. Kila mtu ana moyo wake, ana maoni yake, huwezi kumzuia, simenielewa? Lakini tusifike mbali kutokana na viongozi, kutokana na wachezaji. Simenielewa? Mimi binafsi naweza nikasema kwamba kweli leo mchezo wa leo tulikuwa nyumbani, simenielewa? Alikuwa anahitajika striker, lakini tumetengeneza nafasi kabla striker kweli hakucheza, tumetengeneza nafasi za wazi. Kwani hatukutumia nafasi? Kwani Mpanzu waga afungagi goli? Hafungagi goli Mpanzu?
Lakini ukizungumza kuhusiana na Mpanzu ni kama tangu msimu uanze si yule Mpanzu ambaye tulizoea.
Ni kweli amedrop, lakini mimi na imani kwamba atakuwa sawa, simenielewa? Lakini leo she, nimekuambia ukifungwa utaongea vitu vingi sana, simenielewa? Mimi binafsi hapa kama kunioji kwenyewe huku, da, utakiwa usinioji, lakini tafanyaje? Ndo timu yangu, ndo timu yangu pendwa, tafanyaje? Simenielewa? Yaani wachezaji leo wamekosa umakini. Mwanzo wakati tunaingia niliongea kabisa, hii sio Ndondo Cup, hii ni CAF Champions League, simenielewa? Hii sio CRDB Federation, hii ni CAF Champions League. Petro Atletico sio klabu ndogo. Petro Atletico wamefanya makubwa sana kwenye CAF Champions League, simenielewa? Hao wamemtoa Mamelodi kwao, simenielewa? Hao hawajaruhusu goli kwenye hatua ya makundi, mechi sita zile kwenye hatua ya makundi hawajafungwa goli hata hili. Washawahi kuweka rekodi hiyo. Nitajie timu gani ambayo imeweka rekodi hiyo? Wewe unaijua wewe. Simba hatujawahi kuweka, simenielewa? National hajawahi kuweka. Mimi sijajua kwenye rekodi za National, lakini wao washaweka kwenye hatua ya makundi, hawajaruhusu goli hata moja. Kwa hiyo timu sio ya kubeza, timu ilikuwa inacheza chini ya kiwango, simenielewa? Tumeenda kwenye kutengeneza nafasi hatujatumia. Sasa kweli utamlaumu nani tena? Kocha tena?
Watu wanasema ni kama tayari wameanza kutupa kidole kwa golikipa.
Golikipa
Wengine wanasema Yakubu hatoshi kuwa golikipa wa Simba.
kafanyaje Yakubu?
Goli leo wanasema ni la kwake.
Goli la kwake yani kivipi yani?
Wanaolalamika wanadai kwamba hakuwa makini kwenye kufanya save pale.
She, kwani wakati mpira unapigwa nani aligusa?
Wanasema deflection nyepesi.
Ndio maana nikakwambiaje, sasa hivi tusubirie kutukanwa, tutayapokea. Na mashabiki wenzangu nawaambia kwamba wapunguze temper. Unajua ukishafungwa kwenye mpira, ukifungwa, ukipoteza, unaweza ukatukana, ukaongea maneno ya ajabu ajabu, simenielewa? Lakini mwisho wa siku hii ni football, simenielewa? Sherifu unajua kuna timu moja sijui natoka nchi gani, inaitwa Sherifu, unaijua? Alimfunga Santiago Bernabeu Real Madrid, simenielewa? Iweje sisi Simba tujipange kwenye michezo inayokuja, bado michezo mitano. Sasa hivi sio wakati wa kutukanana, simenielewa?
Ila una uhakika wa kuvuka hatua ya robo finali?
Iko wazi kabisa. Kwani hii ndo mara ya kwanza sisi tunapoteza kwenye mchezo wa kwanza? Mbona tushai kufanya hivyo tukampiga Vipers nje ndani. Kwa hiyo tujipange kwenye mchezo unaokuja. Hii nguvu moja ndio inahitajika. Tukiwa kila mtu akiwa anapita njia yake hatuwezi kufika kule kwenye matarajio. Simenielewa? Leo mimi nakwambia hiyo liweke kabisa. Hiyo leo utasikia vitu vingi sana. Kaangalia hata kwenye simu yako utasikia vitu vingi sana kwenye mitandao. Watu watatukana kila aina ya kutukana. Hata wale walikuwa sasa hivi walikuwa wanatukana kipindi kile. Sasa hivi watajirudi tena kutukana tena viongozi, kutukana wachezaji. Mimi nawaambia tujipange tu kwenye mchezo unaokuja. Leo tumepoteza, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kwamba michezo iliyobakia yote tufanye nini? Tufanye vizuri. Umeelewa? Ndio hicho.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.